Manuel. Yes, kama kawa kama kawaida tunakuja na moja kati ya kitu bomba nzuri kabisa. Moja kati ya kitu nzuri kabisa yenye story ya kueleweka. Mimi nasema sio kitu ya kukosa. Picha letu linaanza hapa.
Tessie, I've told you, you stop calling me sir. Especially now that we've closed from work.
Tesi, nilishakwambia kwamba hutakiwi kuniita mimi bosi.
Mrs.
Akasema hapana, wewe ni bosi wangu, kwa nini sikuite hivyo?
I guess the formalities in order
Okay. Well, can you at least go out on a drink?
Lakini okay, poa, tupoteze hivyo. Kwa nilikuwa nahitaji kwenda dina na wewe, twende tukapata hata vinywaji.
for a fellowship.
Akamwambia hapana, nipo naenda, natakiwa leo kuhudhuria fellowship kidogo.
Just a drink. I really care about you.
So please, if you do not mind, we are in public.
Mheshimiwa, nafikiri unaweza kutambua kabisa tupo mnalilia hadharani hapa, takiwa kufanya mambo ya namna hii. Mwamba alikuwa anajaribu kumwomba bibie waweze kupata hata kamda kidogo watoke waongee, lakini bibie alikuwa anakaza. Akamwambia sikia, mimi ninawahi kanisani, hata na hivyo kama utaweza kuja na kualika pia kwa unaweza ukafika, itakuwa ni vizuri sana. Mwamba alidata. Yeye anaomba kuonana kupata muda wa kuongea na binti, afu binti yeye anamwalika kanisani. Atafanyaje? Ndio amependa. Ikabidi akaushe tu. Huyu mwamba jina lake wanamuita Nicholas. Ni bosi wake na ubibie, lakini mwamba anampenda kweli mfanyakazi wake, lakini mfanyakazi wake anaonekana haelewi hayo mambo. Ni mwanzo kabisa wa hii kitu. Basi mwamba baada ya hapo alitoka kazini akaenda sehemu fulani hivi, ilikuwa ni bar. Alikutana na rafiki yake wakiwa wanapiga 1 2 3. Na wanapiga 1 2 3 hivi. Alienda kumsimulia situation au kitu ambacho anapitia.
How you expect me to get?
Mwamba akamwambia unacheka, sio vitu vya kucheka hivyo. Akasema sasa umeshindwaje kumshinda huyo?
I thought
Mwamba akamwambia nitamshinda vipi wakati anipatia hata chance kidogo?
or she came up with an excuse.
Mwamba akamwambia nilifikiria kwamba ninyi leo hii mtatoka dina. Akasema ndio ilivyokuwa, lakini sasa amekuja na sababu zingine.
See me.
Sema kanialika kwamba niende kanisani. Nafikiri ya kwamba ni mimi niende huko kanisani, labda itakuwa ni chance.
Hands on you and deliver that.
Akamwambia na pastor ataweka mkono kichwani kwako, atasema toka pepo na ushindi. Na watu waweze kutambua kwamba wewe mpuuzi umemfuata mwanamke kanisani na sio neno la Mungu.
Be the only one that followed woman to church.
But wait, come to think.
Akasema sikia kwanza, tulia.
The reason why she's not even giving you a headway.
Hivi unadhani ni sababu gani ambayo unahisi wewe kwamba sababu gani inamfanya yeye ashindwe kukupatia hata chance kidogo? Angalia kwamba wewe ni bosi wake, alafu ni bosi wake mkubwa tu kabisa.
Are you suggesting that I fire my sales girl?
Ina maana una suggest kwamba niweze kumfukuza kazi ili aweze kuwa na heshima na mimi kidogo? Sema mpuuzi, sasa ukimfukuza kazi atakula wapi? Mbona unataka kuleta mambo ya kijinga? Huu ni upuuzi ambao unaofikiria. Sijawaza hicho kitu. Hebu sikia nikwambie kwanza mtu wangu.
Dream of her.
Just dream of her. I understand.
You know,
Nilikuwa nakushauri labda jaribu kukaa kupata wakati kidogo uweze kumfikiria ya mbele. Uweze kuzania kwamba je, huyu mwanamke ni sahihi kwako? Yaani fanya kama unamuotea ndoto fulani hivi.
my grandma said
Ngoja nikwambie kitu kidogo, kitu kimoja. Bibi yangu siku moja nilikuwa nasumbuka na tatizo hilo leo. Unajua mtu ambaye niko naye mimi sasa hivi. Nilimpata kupitia ndoto. Alinipatia vitu fulani hivi kwa nikaweza kumwazia kwa mbele mbele, kwa nikafanya kama nimemuota hivi. Ehe, na nikafanikiwa kumpata hivyo. Ilikuwa ni akili ya bibi yangu alinipatia muda mrefu kidogo huko.
Your grandma dey drink.
Ina maana bibi yako ndiye alikuambia hivyo vitu au? Hatujajua alijibu kitu gani, lakini tunaachana na hapo, tunakuja huko. Moja kati ya kitu bomba kweli kweli. Nitaipiga sehemu au dakika kadha wa kadha ili tuweze kuelewana kitu inahusiana na nini, alafu nitakuacha sehemu ambayo nahisi sasa utaelewa. Kama kawaida nitakuchagulia vitu vikali kama hivi, so usiweze kukaa mbali. Yeza. Mwamba baada ya kutoka pale kwenye bali rudi nyumbani kwake akiwa na mawazo mengi sana juu ya yule bibie. Mwamba mapenzi yanamchanganya.
Anamvuruga kweli kweli, anamkoroga kweli kweli. Mwamba ana pesa zake sio nyingi sana, lakini at least anajitahidi kidogo. Yupo single, anajaribu kutafuta mtu ambaye aweze kuwa naye hapa, ampe company, lakini mwanamke aliyemsuggest au aliyemchagua analeta mizinguo kidogo, anampatia mawazo kwa mbali. Okay, Mwamba anapiga hesabu mbili tatu, afanyeje aweze kumpata huyo bibi. Akili yake ipo kwake, amini akili yake ipo kwa huyo binti tu kwa wakati. Mnafikiri wanangu sana mnakuwa mnatambua kiasi gani kitu ambacho kinafanyika maeneo haya. Ukipenda nadhania au unafikiri utaelewa kitu ya namna hii kama ishawahi kutokea situation hii. Yes. Basi Mwamba ulifika usiku, Mwamba ikabidi afanye utaratibu wa kwenda kulala.
No.
Baada ya Mwamba kuchapa, tunakuja sehemu hapa. Mwamba aliweza kushtuka, alihisi kuwa kama amechelewa kwenda kazini. Lakini akiwa anashuka hapa nyumbani kwake, anakuta vitu vipo tofauti. Kwanza anakuta kuna picha ambazo ni kama picha za harusi hivi. TV aliyokuwa anamiliki sio TV ambayo ipo sasa hivi. Makochi anayoyamiliki munani sio makochi ambayo aliacha jana usiku. Ikabidi atoke nje aweze kuangalia yupo kwake. Baada ya kutoka hapo, anakuta kuna mfanyakazi wa kumfungulia mlango. Akauliza wewe ni nani? Akamwambia no, sio mfanyakazi, yani kuna kijana. Akamuuliza wewe ni nani? Akamwambia mimi ni dereva. Sasa wewe ni dereva wangu, mimi nina dereva. Akasema ndio bosi. Kwa hiyo mpatie funguo la gari ni ofisini huko. Mama anapewa funguo la gari, anakuta sio funguo ile ambayo ni ya gari yake. Sasa mheshimiwa, hiyo gari umeacha kutumia muda mrefu kweli kweli. Gari yako ni hii hapa. Mwamba anakuja kucheki, ana bonge moja la gari ya kifahari kweli kweli. Akauliza hii ndo gari yangu? Akasema ndio, ndo gari yako mheshimiwa. Mwamba hatambui alipata lini hivi vitu. Tena sio moja tu, na gari mbili. Na ukijumlisha ile ya zamani ya kwake ni tatu jumla. Okay, Mwamba inabidi aingie kwenye gari aweze kutoka awai kazini huko. Mambo hayaelewelewi. Basi dereva anasema mheshimiwa, funguo za gari zingine umeziangushia huko kwenye gari, utatoka nazo. Mwamba kuweza kumsikia chochote mwanzoni kwamba hamuelewi. Yaani kwa kifupi ni haelewi kitu yote ambayo inaendelea hapa. Okay, tunaachana na hiyo sehemu, tunakuja hapa.
To get our surprise.
Tukutana yule bibi ambaye ndiye alikuwa anatongozwa au kufuatiliwa na yule mwamba anamuita Nicholas.
Oh no, you can't.
Leo bibie ana watoto wawili, watoto watatu.
Is here. But you remember.
Watoto wanalalamika kwa nini baba amechelewa kuamka mpaka wakati hajatuamsha? Tunatakiwa kwenda nanilia shuleni na yeye ndo anatakiwa tubebe kwenye gari. Moke poa, wala hata usijali mtu wenzetu, tuweze kupata nanilia chakula kidogo, alafu ndo tuvae nguo tuende shuleni. Basi tuachane hiyo sehemu, tunakuja huko. Mwamba aliongoza moja kwa moja mpaka kwenye eneo la ofisi yake. Alikuja moja kwa moja mpaka kwenye eneo la ofisi yake. Mwamba amesahau hata kuvaa vizuri.
What is going on here?
Ni kitu gani kinaendelea? Mbona jina la kampuni yangu limebadilika? Jina la ofisi yangu limebadilika. Alafu nisikufahamu kwanza. Wewe ni nani kipande hii? Sasa mheshimiwa, umebadilisha toka lini? Mpuuzi, kuanzia wewe mpaka wengine waliopo nani huko walioshirikiana kubadilisha kampuni mmefukuza kazi. Yaani kwa wakati huu wewe huna kazi hapa. Mwamba anaingia kwenye ofisi yake, anakuta mshikaji wake yupo pale kwenye kiti ambacho anakaa. Mwamba anamuuliza unafanya nini kwenye ofisi yangu wewe mjinga? Mwamba akawa anacheka akasema hebu acha utani mwanetu. Ofisi mbona ni ya kwangu? Mpuuzi, nimekuuzia lini ofisi hii?
Mwamba, acha mambo yako ya ajabu. Mwamba anapiga kelele, anafoka. Mshikaji anacheka tu. Oya, usio kani utani kwa sababu ni birthday yako ya leo unajidai mtoto mtoto.
Bless me now.
Hii ofisi ni uzia na ni ya kwangu. Nimekuuzia mimi ofisi. Mpuuzi mkubwa, wewe ni mhalifu mjinga, tapeli mkubwa. Nimekuuzia ofisi lini mjinga?